Basi bibi nenda ndani. Ingia ndani bibi.
Bibi basi.
Basi.
Wamtishia kujamba wakati unaarisha utajinyea. First mmoja mtovu adabu, kuna adabu hata mbili.
Basi bibi nenda ndani basi.
Kuzaa uzai. Kukaa ovyo ovyo. Jaza choo na kudunduri maskini mwanamke tumbo alingisha jula kuzaa uzai mauzauza mtupu kichwa maji upeo wa kuku barangulu chuma panzi wewe.
Basi.
Ngisi wewe.
Basi bibi nenda ndani basi.
Pungunyenze wewe.
Basi.
Mimi ndo mauzi kijana uzi nitakuzi kweli. First mmoja mtovu adabu, kuna adabu hata mbili. First mmoja. First mmoja mtovu adabu, kuna
Basi.
Tu anakuwaga na changamoto.
Hao ndo wazee wetu, bidi wavumilie tu madam. Eh?
Ataniua.
Hamna, haina haja ya kulia. Nyamaza basi.
Basi madam.
Pole, pole, pole. Basi nyamaza madam.
Ananichosha huyu mama, ananichosha.
Hamna, ni changamoto, ndo wazee wetu hao.
Dada, shida nini?
Huyu mama ataniua mdogo wangu.
Pole basi madam.
Madam pole.
Nyamaza kulia basi.
Sawa jamani, mimi nilikuwa naomba tu tufanye siku nyingine. Nitawaita tu sehemu nyingine, naombeni sana mnisamehe. Maana naona mmekaa kwa kalaa toka mmefika hamna raha na hii nyumba.
Hamna, usijali, changamoto tu ni hali ya kawaida. Basi sawa.
Nisamehe jamani, msije mkaniongelea vibaya huko ofisini kwenu. Naombeni sana.
Hamna shida. Basi sawa, tutawasiliana basi.
Aya, asante.
Haya.
Haya madam, sisi tunaenda.
Aya,
Ila usilie basi.
aya.
Haya, karibuni.
Asante.
Dada pole.
Sawa, naona matatizo. Ulikuwa wapi umwacha huyu mzee hapa? Anakuja kuwauzi watu, ona sasa. Mara nyingi anakusikiliza wewe, mimi wala hanisikilizi.
Mimi nilimwacha hapa nikaenda kuoga dada.
Huyu mama atakuja kuniua, mimi nasema ukweli, haki ya Mungu atakuja kuniua. Huyu mama ana ibilisi gani jamani? Hata sielewi. Mbona mara ya kwanza sikuwa hivi mwenye ndoa yangu, tulikuwa tunaishi vizuri tu. Kuja yeye amani yote ya nyumba ameipoteza. Yaani leo kaipoteza biashara kubwa ambayo nilikuwa naifuatilia kwa muda mrefu. Wala watu watanielewaje mimi? Wananielewaje?
Dada usiongee hivyo.
Nimechoka. Nimechoka huyu mama sio. Yaani mpaka nahisi mume wangu sio mama yake. Haki ya Mungu sio mama yake. Mume wangu ana mama yake. Mume wangu ana mama yake anaijua dini, huyu sio mama yake kweli tena.
Usiseme hivyo dada. Nakuomba tu nenda ukapumzike.
Yaani hata raha sina tena jamani.
Umeona?
Ni mitambo.
Unawezekana kukoshangaa unampa mtu, unafika kule ramani umemwandikia kile kitu na kazi sikupa wewe. Yaani mabosi hao ujue. Mtu mwingine unaona?
Ina maana hivi vyumba vingapi hivi?
Hivi vyote ramani imeshaisha, lakini kuna kitu kimoja sijamalizia hapo. Ndio niko naunda unda nini? Na kwa mazingira
Kwa wewe kuandika ramani kama hii unaandika kwa shilingi ngapi? Maana unajua mimi nikiwa star ni mimi nikiwa star jumba langu kwanza. Bunge la sebule, umenipata?
Babeli hiyo.
Babeli. Hiyo ndio ramani inaitwa Babeli.
Babeli.
Umenipata uzuri. Yaani mimi ndio maana nikataka kwamba unajua huwezi kuwa staff unakuwa na rafiki boya boya tu jengo mpumbavu sakramento.
Hapo naelewa kama mnakubali, mimi sio boya.
Kwa hiyo hiki chumba, si ndio?
Chumba hii master na toilet.
Kuandika kama hii moja unaandika shilingi ngapi?
Kama hii mimi nakutajia bei full. Yaani ukija kwangu mimi siuzi ramani, mimi nataka nijenge. Nikikuuzia ramani unafikiri kuja nitakosa kazi. Hapa mimi nakutajia hela full, wewe mpaka nakumalizia jumba kama hili.
Haina shida, haina shida balia.
Ukinipa milioni 3.
Mimi sijajia hayo bana, hiyo fani yako, kila mtu na fani yake usijiringishie bwana.
Baya baya na noma.
Nataka kunitambia mama mwenyewe na fani bwana. Jinga mpumbavu nini?
Kwa fani mimi nakuelewa.
Sasa kumbe unataka kunivimbia?
Haya. Ah.
Unavimba wapi?
Naanzaje? Mimi naanzaje kuvimbia mwanangu?
Sasa ndio nimekuja sasa nikwambie.
Kwanza najisikia amani mimi kuona mtu kama wewe.
Ngoja nikwambie kitu kilichokanileta hapa mimi kutoka kule wangu mpaka kufika hapa.
Mwaga unyenye, mwaga unyenye. Mwaga unyenye.
Vitu vinakupa shida hivyo.
Kwa shida.
Kama vitu viwezi uache tu.
Ah we. Kinishinda kidude.
Sasa sikiliza nikwambie kitu balia.
Ya.
Kitu kilichokanileta mimi hapa bwana, jambo hili.
Mbele.
Mambo mawili au jambo moja, sana sana mawili.
Mimi kuna idea ilikinijia, kuna unajua mtu unalala hivi, unalala unalala unalala.
Taja mawili, moja sitaki.
Kuna idea ilikinijia, idea kali. Umenipata uzuri?
Ndio. Ah, kupata.
Idea kali. Idea ilikinijia hiyo. Ilikiti kuna ngoma nirekodi, lakini kila inafika hatua ngoma zenyewe zinashindana, zinavutana namna hii. Nikienda huku kushoto navutwa na goma langu linaitwa Bila Bila, nikija kulia naitwa na goma linaitwa Habari Kubwa. Umenipata uzuri? Kwa hiyo nashindwa kujicontrol.
Mimi nakuelewa.
Kwa hiyo nikaona bora nije kwa chifu jaji mwenyewe, Madam nani yule kaitwa Madam Rita.
Kwanza ninavyopendaga wewe ukija.
Nije.
Hizo tu ukija masonge.
Yaani mimi nimekuja kwako wewe ufanye kujaji ngoma hizi zilizotakiwa kukuimbia.
Unaniwekaga kwenye kwanza hiyo vitu vile piga piga imba. Imba nyimbo hizo.
Umenipata uzuri? Naanza nyimbo lokaanza. Nianze nyimbo gani? Bila Bila ama Habari Kubwa?
Anza habari kubwa.
Nianze Habari Kubwa.
Alafu uje bila bila bila.
Habari Kubwa, Habari Kubwa kweli. Hii ni habari ambayo nikiimba ni nchi nzima itatikisika.
Anza bila bila.
Bila Bila. Bila Bila nimepeta humo.
Bila bila. Aka mbona kama sote kali una
Hilo bila bila, bila bila lokapeta hilo. Nitawashtua nchi. Hiyo bila bila hakuna Alikiba, hakuna Diamond, hakuna msanii wowote Tanzania kusumbua. Msanii mpya, mineno mipya.
Imba nyimbo, acha kunihubiria. Piga songe wewe. Unihubiria wewe.
Jinga mpumbavu ulivyo unaongea. Ngoja nipete.
Unihubiria.
Sikiliza sasa.
Piga songe.
Habari, habari. Makonde una habari gani? Na habari kubwa. Habari, habari.
Ngoja.
Makonde una habari gani? Na habari kubwa. Wakeimba kibamia mena waimbia matunda, madalanzi na machungwa. Habari kubwa. Mke wa mtu kwenye Facebook anatafuta mchumba. Yali na sheria ndoa sasa zinayumba. Habari picha kwenye video ya Dulla Makabila. Blazameni yoyo kashusha kamtula eti anauza sura. Ama anauza sura ama anauza chula.
Oe. Huku wewe maneno unatoaga.
Hifu umefanya nini? Mtani ana maketi. Idari na sije nachagua andazi.
Ah, baba Yoyo.
Ye, mama Yoyo, habari yako?
Ah, salama tu, niambie.
Hapa safi, nakujaje? Karibu.
Ah, asante.
Ajambo msikiti. Msikiti ajambo.
Ah, jambo, vipi?
Msikiti ile ina tumbo kubwa kama inakunya mle mule. Hey.
Hamna baba Yoyo, ila kuna vitu ambavyo nimevipata hapa kwako.
Vitu imeleta msikiti.
Mm. Ah, kuna vitu vyetu hapa naona unaviuza kwa navihitaji kidogo.
Najua msikiti hivi vitu itakuwa inaitaka tu. Umekutuma msikiti.
Hapana.
Mbe nani amekutuma?
Ah, mimi mwenyewe tu binafsi.
Ayeyeyeyeye, mama Yoyo ananikosha kosha, anafurahisha mpaka inatisha. Karibu.
Aya, asante, nipatie vitu vyetu.
Nikupatie.
Mm.
Ugolo wa shingapi?
Ah, bana sio ugoro. Nataka hivyo visumbua.
Wayefu umefanya nini mtani ana maketi?
Nakukubali.
Mie nakwambia Masai ya kwanza kuuza sula, Masai ni kidali, Masai ni kila kitu tomia hapa, naitwa Matindingoda. Naukisia akui tomia hapa. Bila akui.
Hmm. Kwani Masai una mke?
Ikupe ngapi? Ikupe ngapi? Inakupatia ngapi? Nataka ngapi?
Nipe tatu.
Nikupe tatu.
Eh.
Ninataka tatu, tatu ka tatu ka. Vitu vingine vinanuka. Hey, inataka tatu. Tatu ka tatu.
Hata nyongeza sipati.
Nyongeza mkwa nyanya hii wete labda wete kanunua nyanya kwa mama sese.
Aya, basi nikupe hela kidogo.
Mtoto mzuri sio hela. Ah, sio hela, sio hela, sio hela. Sio hela.
Jamani, sasa nakupa hela.
Mimi nauza biashara lakini natafutia mama Yoyo. Wewe uone kama nataka nimepata bahati. Nataka hizo hela nini?
Sasa kwani nikija kwa mama Yoyo wako?
Ah, sasa kama yoko mama Yoyo lakini nyinyi mna huruma. Nyinyi mna huruma. Ita huruma.
Jamani. Basi asante.
Sio hela, nipatie na mimi sababu ndogo ndogo, watu ibada. Patia mimi nipate sababu kupitia wewe. Sawa mama Yoyo.
Nakupenda.
Unishindi mimi.
Haya basi mimi naenda.
Aya.
Haya.
Hey, ye, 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 watu wa mjini na faidi mtoto kwede kwede. Hey, ye, ye, ye. Hey, sina ndazi nachagua papai. Hey, ye, ye, ye.
Mtoto inakuwa na burudani namna ile msikiti ina enjoy na mtuma visungula. Msikiti ina mambo. Msikiti ina mambo. Inamtuma mtoto visungula. Man U na Simba nachagua Msimbazi. Manchester na Simba nachagua Msimbazi. Man City na Simba nachagua Msimbazi. Yanga na Azamu nachagua Papai. Msimbazi na Simba ninabaki mwaumo. Yanga na Azamu nachagua Papai.
Oh, Swaiba. Zepo.
Rafiki. Balidi balafu mambo kwaje?
Dusta.
Dashinaro dakije oje.
Uko ni clear.
Kadia kabisa. Ipo safi, ipo safi, ipo safi.
Au sio?
Ipo safi bwana.
Nipatie mali wewe.
Ita niliu ilikuwa imetoka kidogo. Kuna mtu alikuwa amekuja kwa sima sitaro yangu hii. Amesema unajua majirani wengine sio watu mzuri. Mtu anasema
Nipatie vile viatu leo kuna jambo, tuna jambo letu. Nipatie viatu muda unaenda.
kina mtu ilikuwa imekuja akasema hii sindano. Nikamwambia hii sindano ina mtu wake ambaye mama nagisa. Ndio amerudisha sasa hivi. Yaani ni mtu.
Sindano na viatu wewe unavyo.
Ilikuwa
Oh, tusipotezane muda.
sasa sijali la sikiliza wapi kitu kimoja. Hapa najua mimi nilikuwa nimeita mama yoyo. Ile mama yoyo imekuja hapa imenibia mimi sindano yangu. Ikaagiza sindano nyingine. Ikaagiza.
Mbona wewe sikuelewi mwanangu, mbona unaniletea booking booking, maneno yanakuwa maisha hizi? Eh? Huu utakutokea pwani nakwambia unaumenya huo kupiga.
Kuna mtu alikuwa kuna mtu ilikuwa imekuja.
Nitakuanzisha vaga hiyo chafu unapiga itapiga kwenye tundu zote, usichanganye. Nipe mimi, nipe kiatu changu.
Isifanye vurugu imekuja kwa mijia hayo.
Chafu itakugharimu hiyo, itapita hadi tundu zote itapita chafu. Nipe kiatu.
Isifanye hivyo bado ilawa ni mtu ambaye hakuna kusuluhisha rafiki.
Sasa mbona unanizungusha zungusha, mimi nakwambia jambo la kiatu nileta nini bwana?
Rafiki haikusuluhishi kitu hapo. Ipo ilikuwa tu imekaa vizuri, sema mambo madogo madogo imetokea. Kama basi tu nikupatie.
Niuze sura na wewe hapa watu wanapita pita, nionekane mimi nimesizi na wewe hapo naonekana kama mimi nashona viatu.
Hakuna rafiki, kitu umeelewa tofauti. Imeelewa tofauti, imenielewa vibaya. Unajua usikae nyuma nyuma, nyuma nyuma kikia cha mbuzi hakina faida.
Ah, nachukulia.
Usiwe nyuma nyuma kama kikia cha mbuzi. Kikia cha mbuzi hakina faida kwenye supu wala mshikaki. Kipo kipo tu kama dole gumba hata akistili nyeti.
Yange.
Kaa hapa akupatie story mzuri.
Yaani ningekupigia hapo. Oh my God.
Sikiliza rafiki, mimi na wewe hatusuliani, hatusuliani, hatusuliani.
Eh. Ha!
Mimi na wewe ni kitu mzuri. Haina masala.
Sikia. Bahati yako imeisha. Nipe chabuku.
Beti low, beti low, beti low.
Nipe chabuku.
Sema kama beti yako low.
Wewe si unataka tuzimue alafu matinga siaje tuanze kukofokeana. Nipe chabuku.
Hakuna kufokeana hapo, foke nafika.
Nipe chabuku.
Hiyo buku yako hiyo.
Ndio utanijua mimi hapa kama nimefuata kiatu au nimefuata kitu gani. Nipe chabuku.
Isifanye namna hiyo.
Nipe chabuku.
Isifanye namna hiyo, mimi na yeye hatusuliani bwana.
Shika.
Pita kae basi.
Shika kwanza. Sinikalisha kalisha mimi wewe nani wewe kunitaka mimi unipige down down strike down mimi strike down niweke chini.
Mimi sina mambo mengi. Napokea mishiko.
Eti nikate hapa nikuonyeshe vitu kwa sababu mtu akileta kitu chake kuwa na spring, yaani discipline inabidi wewe kichwa chako hicho kichaji. Kama kichwa kichaji wewe hapo utafunga siku mbili tu. Unijui.
Haisuliani rafiki.
Kata.
Mimi na wewe haisuliani bwana.
Wewe utajua hapo.
Mteja hapa ni mteja mfalume.
Utajua jui. Utajua jui.
Mteja mfalume. Yaani wewe mteja.
Utajua jui.
Ni mteja mfalume.
Wewe watu wanaleta vitu vyao. Hizo ndio haraka zetu bwana.
Mteja mfalume.
Mimi na mwanangu kula nanisubiri ataka perform. Mimi kwanza hapa nilipo unaongea na star jivunia upo. Eti kuna pesa pesa tu.
Inaongea na star, mimi kaja naongea na leli. Mteja mfalume, siende naye kinyume.
Labda uzidishe upande mmoja hapo tutaishi.
Mteja mfalume, simwende naye kinyume.
Kama umeweka saa nusu kwa nusu.
Mteja mfalume, siende naye kinyume.
Vaga utalivaa.
Mteja mfalume, siende naye kinyume.
Naniambia acha kufunga. Lete. Lete.
Mteja mfalume, siende naye.
Oh. Mali buku nimekupa.
Wewe ajili yangu busangu bwana, haisi kusuliana bwana.
Ah, ninacheka hivi ndo hasira zangu zilivyo.
Piga kitu. Itakaa bwana, itakaa.
Kiatu hujanipa alafu ngoja nikuonyeshe kitu.
Wewe na mimi na wewe busangu haisi kusumbua bwana.
Mimi nakata.
Ah, bibi. Ah, naona unaangalia mambo yetu yale.
Ehe, naona enjoy yourself.
Lakini bibi na Yesu umeshazeeka.
Mzeka, wazeka mtu wazeka, wazeka mtu wazeka. Ng'ombe zeki maini tena ndegelazi.
Usije niboa sasa, kunkuja niboa eh.
Hapana bibi yangu. Leo kuna vitu vizuri nimekuletea.
Kunitetea vitu vizuri eh.
Yaani vitu vizuri vile unavyovipenda vile ndio nilivyokuletea.
Ha, sije mafuta yenu yale mwakuraga hapa mimi sipendi yale.
Yaani hivyo unavyokataa utakuja kukosa vitu vizuri.
Msije nipe mwanangu mmempa mauzauza kwa kibonge tumbo kama furushi. Mimi msije nipe vitu kama vile. Sitaki nenepeana. Humu ndani mwenu mwanenepeana nenepeana mwora vitu visivyokuwa na vipimo. Ah, msije nipe vitu kama hivyo.
Hapana bibi, sio vitu vya kizungu bwana. Mi vitu tu ambavyo unavyovipenda vile ndio nimekuletea. Kwa hapa sitaki nikupe humu ndani. Nataka huko nje niende nikakupe.
Wataka nipe vitu nje.
Nje.
Kunjipanga na nini wataka nipe vitu nje? Nyumbani hapa hivyo vitu vya asili.
Hapana, kwani mimi uniamini?
Na kuamini kidogo sasa.
Basi hivyo hivyo unavyoniamini kidogo, nakuomba twende nje.
Ha, mtoto akamnunua utaka mwinua mtu mzima wewe. Ha.
Aya basi bibi twende.
Mankamata mkono kabisa kama mpeleka tusheni. Ndio itaja stopisha ilivishia pale alikuwa kimbusu. Ha, mtoto akanchosha huyu.
Ujinga, ujinga, upumbavu na upuuzi.
Wewe kunileta huku wapi? Mbona huko na romba utakitazama TV?
Asa bibi, wewe kinachokukera hapa ni nini?
Ah, wewe kunipotezea muda, mimi nikapata atakampa mtu kitu mpaka uvute pembeni atakampa sumu.
Hapana, mimi sitaki kukupa sumu, ila tu kuna mzigo wako hapa nataka nikupe.
Ah, usijinipotezea muda bwana wewe.
Sikiza bibi, kuna mzigo wako hapa nimekuletea.
Kumpa mtu mzigo mpaka ufanye nini? Sijui wewe kwa na tabia mbaya. Wewe usinipatie mtu mzigo kule mpaka umletee huku wewe.
Asa huko ndani itakuwepo jao, ndio maana mama kukuletea hapa nje.
Mzigo pekee utaje kwa jao jao wewe. Ha.
Kama mtoto tabia zake haziendani na umri wake.
Ha. Kunijuri hai. Ha.
Ujinga, ujinga, upumbavu.
Sababu mimi nilikuwa sijajua jua uzee sijui nilikuwa nimefanya. Ha.
Nimeamua nikuletee vitu vyako ambavyo unavyovipenda.
Wewe kukonform njozi? Kumjuaje wewe kama mimi ndo vitu vipigavyo hivyo?
Si tunakaa wote humo ndani, nitachaje kujua kwamba hicho unapenda hicho upendi?
Ha, zingatia.
Ikinijia imani. Sikia.
Rafiki sikiliza nikwambie kitu.
Ngoja. Mimi ndo mwenye shida nilikuja. Wewe unataka kunitangaza.
Mwenye shida nafuata mganga pale unazungumza najua sisi nakutegaje? Nakutegaje? Mimi nategaje wewe?
Unanipokea?
Nategaje? Huko tuna galo kwa na gojo soda kwa nangaraja nje.
Unanipokea?
Mimi nategaje wewe? Natega vipi?
Lungu na bisoko tubidi nusu. Sio kwangu.
Natega na wewe natega vipi? Nategaje mie? Inatega mimi natega wewe. Natega ina nakosa.
Mnapopita huko mna njuga njuga.
Ita na gwenya rafiki na gwenya. Wosa dokoro na jego no kusuna kola na yo fuda je no fuda je.
Wewe uniambie hivyo mimi viatu vyangu leo nataka nikaperform mwanangu wewe. Wewe.
Dokoro je ka tulia inatakiwa utulie.
Kumbe yani usinione kucheka cheka. Kila mtu na sila zake.
Ah.
Mtaamua kuweta tena mimi nitakunywa pombe zote hizo.
Sasa inataka kupandisha moli. Napandisha molali.
Mole, mole, unapandisha mole wewe unaleta booking hapa mimi sio na bisubisu yako na sijui nini. Kwanza unanitega. Ndio maana watu wangekuwa wanaamua nini kwa bakeni ashakuwa anatembea na nyinyi tu wanapita.
Kwa hiyo rafiki inakuja imekuja kuniletea masalau ama imekuja imekuja kutokana na mimi.
Ah, tulia. Nchi hii hapo unapiga hela yako ujue. Unaweza kunipiga mimi chali na baadaye natoa mihela.
Ina ng'ombe kibao nyumbani asumbuki.
Nenda kwenye kwamba mna
Asumbuki. Ira lokoda lokosa na fula kinyo nokorde la karla jaga soda jela ije. Hoda sadau yo nokorde la karla ngola ye.
oh, kidole na macho, sikiliza.
Itapaswa wewe. Itakuchokoa kweli.
Sasa kama hivi nini? Watoto wa kike.
Inawakilisha mila na desturi.
Ha, kumbe.
Ina
Huyu kikuku.
ina
Ujue unazingua. Hiyo ni kikuku.
inawakilisha mila na desturi.
Hiyo kuna mitaa ukipita unachukuliwa, unaona unakushika, unashangaa, unakupenda apita na wewe.
Rafiki naleta matusi.
Angalia.
Inawakilisha mila na desturi. Akani taifa mzima Tanzania bara dunia mzima akitembea msungu watu wanakuja kupanda mlima Kilimanjaro, wale watalii wote wanakuja kutazama Masai. Ndio mila, ndio kabila pekee inawakilisha Tanzania mzima, dunia mzima, offers world.
Wewe bwana wewe. Nyinyi panya road. Nyinyi panya road. Wewe kutembea kisu migusi nini na milongolongo si panya road?
Hii inaitwa hii ni sime ya Kimasai, sio kisu. Kisu nakatia kitunguu, hii haikatiwi kitunguu hii.
Ndio shanga.
Rafiki.
Hizo mbegu utunda.
Rafiki tasmiane.
Watu wakija kushikashika nini?
Rafiki.
Simu ikipanda mnara watu si tutakuwa wanapiga.
Rafiki. Nakwambia kitu, sikiliza kwambia kitu.
Hapo unaleta kuenjoy.
Sikiliza nikwambie kitu.
Kwanza mimi
Watu wa mjini.
Na lako funagara nyalogoro na jagiza kona nyalako.
Ah, nishawazoea klabuni huko watu kama nyinyi mupo kunitishia kugonga.
Nafikiri ita.
Kwanza mimi najistiri tu hapo kujikaza kaza mbegu mbegu kama hii mwenyewe nasikia joto. Yaani na enjoy. Mbona tutega bwana?
Kwa hiyo rafiki imekuja ngoja. Hose kotoro nyangijo ngovo.
Sikia, sikia. Oh, ngoja, ngoja kubadili lugha bonyeza.